Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mambo ni vipi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu? Najua mko poa, mko fresh kama kawaida, kama dawa. Sasa leo mimi dokta wenu nimewaletea dawa. Unajua kuna tatizo moja ambayo lipo kwa baadhi ya watu. Unakuta mtu ana ngozi ilivyovimba iko kama nungunungu, yaani ukimwangalia ngozi yake sio laini na nyororo, yani ina mabonde mabonde. Wakati mwingine ukiangalia unaweza ukamwonea huruma, unaweza ukadhani ni kobe. Sasa wadada wa namna hiyo wanapata shida sana, lakini pia kuna baadhi ya wanaume na wakaka ambao pia wanasikitika sana wakijiona wana ngozi mbaya na isiyokuwa na mvuto. Sasa ni rahisi tu, leo nimekuletea dawa ambayo hii dawa utaitumia kama mafuta tu, utapaka kama mafuta, lakini ni dawa ambayo itakufanya ngozi yako iwe laini na nyororo. Yaani utakuwa kama mtoto mdogo aliyezaliwa leo hii, sio kesho, sio jana, sio juzi, ni mtoto aliyezaliwa muda huu, dakika hii. Ngozi inakuwa laini na nyororo, yaani ukiigusa ni kwamba unateleza kama vile gari linavyoteleza kwenye lami. Utasema labda wewe uso wako ni kiini cha yai, jinsi ulivyo mlaini na unavyomeremeta. Utang'aa kama kuna weusi, kuna vitu kama harara, kuna vitu kama vipele vipele, labda vikovu vikovu, vyote vinateketea ukitumia dawa hii. Dawa yangu ni rahisi tu ukiamua kuitumia. Kama unavyoona hapa, dawa yangu inahitaji maziwa freshi kama unavyoona haya hapa, lakini mafuta ya nazi, haya ni mafuta ya nazi, lakini unakuwa na olive oil, lakini pia unakuwa na mafuta ya mgando ya Vaseline kama unavyoona haya hapa. Lakini kingine unakuwa na aloe vera, hii ni aloe vera, nafikiri kila mmoja anaifahamu. Lakini cha mwisho unakuwa na asali mbichi ya nyuki wakubwa, asali mbichi ya nyuki wakubwa. Sasa naomba tutengeneze dawa yetu na mtajionea wenyewe jinsi ilivyo rahisi. Sasa kitu ambacho nakihitaji humu ni haya maji na kisehemu cha ndani zaidi. Unahitaji hiki kitu cha ndani zaidi, hiki kama unavyokiona, hiki ndio muhimu zaidi. Ukiona kwangua kwangua ganda kama unavyoona hivi. Ndio utakata kwa kiasi ambacho wewe utakuwa unahitaji. Kama nilivyokuambia, hiki cha ndani kama unavyokiona hiki ndio kinahitajika zaidi. Hiki hapa na maji maji ya ndani. Ukipata yale maji ya njano njano pia ni mazuri sana, ukachanganya na hii kitu pia. Kama hii naona inatosha tu kwa kukuonesha, lakini wewe mwenyewe utajipimia, utaangalia kwamba unahitaji nyingi kiasi gani kulinganisha na dawa, kwamba unataka kutengeneza dawa ama tuseme mafuta ya muda gani. Kwa hiyo nakatakata vipande vidogo vidogo, ukiweza kusaga kwenye blender ni sawa tu, unasaga kwenye blender alafu inakuwa ni uji uji, unaona, na ikisaga saga inakuwa namna hii, inakuwa rojo rojo kabisa. Baada ya hapo sasa unaweza ukachukua kitu kingine, asali kidogo, weka kijiko kimoja tu kwa ajili ya matumizi ya siku moja mbili, lakini uchanganye haya olive oil nayo unaweza ukaweka kijiko kimoja, na nafikiri yanaweza akawa yanatosha kwa matumizi ya siku moja mbili hivi. Lakini mafuta yako ya nazi kama kawaida, kama dawa, nayo uweke kwa kipimo hicho hicho tu, kijiko kimoja, nafikiri nacho kinaweza ikatosha. Lakini baada ya mafuta ya nazi unachukua Vaseline yako, unachota kiasi kidogo tu. Hii ya mgando ni nzuri zaidi. Hiyo unachota kiasi kama hicho. Baada ya mafuta yako unaweza ukaweka maziwa yako freshi kama nilivyokwisha kuambia, ni maziwa ya ng'ombe, ni maziwa freshi. Kwa hiyo unamimina, unatengeneza kitu chako cha namna hii kama tulivyokwisha kuongea. Sasa huu ndo mchanganyiko wenyewe kama unavyouona, una kila kitu ambacho nimekitaja hapo awali kwamba ndo vitu vinavyohitajika kwa ajili ya kutengeneza ngozi uwe na baby face, kauso kama katoto kadogo, ngozi laini na nyororo inameremeta, Mtu anakuangalia mpaka anasema toba ya Rabbi, toba mie nitakuja kufa mie, ya kwa sababu ya kuangalia mtoto jinsi ambavyo unang'ara, unameremeta, ngozi inametameta. Kwa hiyo basi koroga koroga, changanya ndude yako vizuri namna hii. Hakikisha imejichanganya na imekaa sawa sawa kabisa. Namna hii kama unavyoona. Baada ya kuichanganya namna hii kama unavyoiona hapa, ndo ngoma iko tayari kwa ajili ya matumizi. Hebu sasa twende nikuoneshe jinsi ambavyo inatumika kwa huyu mrembo hapa. Mtoto yupo tu anasubiria kitu. Haya, hiyo sasa nimemletea ili aitumie, nikuoneshe jinsi ambavyo anaitumia. Unaona ameitumia kidogo siku mbili tatu, ndo sababu ngozi yake inaonekana hivi, lakini bado kuna vitu kama upele upele kidogo na nini. Kwa hiyo maana yake hapa anaitumia na kuonesha jinsi ambavyo unaweza ukaitumia tu kama kawaida. Ukapaka zako usoni kama mafuta mengine yoyote, lakini yakiwa na mix hiyo moja kali sana. Unaona kwanza uso ulivyoanza kumeremeta, unametameta, unawakawaka. Hapa amepaka kidogo sana yani. Kwa hiyo maana yake kitu kinachotokea hapa ni kwamba hapa kuna mchanganyiko wa vitu vyote ambavyo vinamfanya mtoto anakuwa na ngozi laini na nyororo. Ngozi ambayo haina madoa. Kwa hiyo hii akiitumia kwa muda kidogo, siku 2 3 4 5, matokeo yake anaanza kuyaona jinsi ambavyo nimekueleza kwamba ngozi kama ilikuwa imekakamaa, haina mvuto, lakini iko kama ya kobe, ngozi haina mvuto, imekuwa kama magambagamba ya samaki, basi hii ndo dawa yake, kwamba mchanganyiko huu unautumia unapaka mwilini. Unaweza kupaka sehemu yoyote ndani ya mwili, wala usijibane wala usiogope, kwani inafaa kwa matumizi hayo pia. Sasa kama nilivyokuambia, unaweza kuipaka kila sehemu ya mwili wako kulingana na kwamba unataka muonekano mzuri uwe wapi zaidi. Kwa hiyo ngoja nifanye jambo moja nikaoneshe jinsi ambavyo unaweza ukapaka miguuni pia, ili uweze kutengeneza ngozi iliyo safi. Huku mguuni unaweza ukatumia kama unafanya massage kidogo. Kitu ambacho utakifanya ndo kama hivyo unavyoona. Naona. Kwa hiyo hayo unaweza ukafanya kama una massage mguu namna fulani. Kwa hiyo unachota na kupaka namna hii. Unaona kitu kinavyoanza kung'arang'ara, kumeremeta. Kitu kinachotokea hapa ni kwamba ngozi inakuwa laini na nyororo, lakini haya madoadoa meusi yote nayo yatakuja kuisha na kupotea kabisa baada ya matumizi ya siku 2-3. Yaani utatumia muda mrefu sana huku hali ikiwa ni mbaya sana. Kitu utakachokiona ni kwamba hizo rangi mbaya mbaya zote zitaanza kupotea taratibu taratibu. Kikubwa zaidi ni kwamba inakupaswa ujue kwamba hii inatakiwa uitumie angalau mara moja kwa siku, kwa mfululizo angalau kama wiki 2 hivi, utaona matokeo yake. Lakini si mbaya ukaifanya kama sehemu ya maisha yako. Ukijihisi kwamba ngozi yako inapoteza mvuto, imekakamaa, imekuwa mbaya, basi unaweza ukajitengenezea tu hii ukatumia bila kujali chochote. Kwa hiyo maana yake haina limit kwamba uitumie mpaka lini, wewe utaitumia mpaka utakapojihisi kwamba umetosheka. Lakini ukitaka kuirudia pia utairudia muda wowote kama umestop kuitumia. Ni dawa nzuri na ni mafuta ama tuite ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikakufanya ukawa na ngozi nzuri laini yenye mvuto, nyororo laini na uvutia kama mtoto mdogo, kama kichanga vile. Nafikiri mmenipata uzuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba inatupaswa tugundue na tufahamu kwamba tunachohitaji zaidi kuwa nacho ni mafuta ya nazi, lakini tunakuwa na maziwa freshi, lakini tunakuwa na aloe vera, lakini tunakuwa na olive oil pamoja na Asali mbichi ya nyuki wakubwa. Kwa hiyo ukiitumia muda wangu, kiukweli kabisa ni lazima matokeo mazuri uyaone. Kwa hiyo usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi. Hii ni kitu ya maana ambacho unaweza ukakitumia kukusaidia ukaondokana na matatizo yote yanayokusibu. Nashukuru kwa leo, lakini nakuomba sana uendelee kubaki hapa hapa, kwani kuna madude mengi yanakuja. Kuna dawa moja hiyo kali sana nimeiandaa kwa ajili yenu ninyi, hasa kwa wale watu ambao wanasumbuka sumbuka na nguvu za kiume, sijui kujisikia vibaya, sijui nini ni kufanya kutokusikia hamu ya kufanya mapenzi na nini. Kuna bonge la dawa ni lishe, ni kitu kizuri sana ambacho nitakiposti nafikiri kesho au kesho kutwa, ndo ninamalizia malizia kukiandaa kwa ajili yenu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.